Bwana, taarifa rasmi kabisa kutoka kwenye chanzo cha kuaminika. Ni kweli kocha Dimitar Pantev aliyewahi kuwa meneja wa Simba Sports Club yuko nchini Tanzania na amekuja nchini Tanzania ni kwa ajili ya kudai madai yake. Kwa ndicho ambacho kimemleta. Sasa wazalisha propaganda moja kwa moja wakaungana na kusema kwamba kocha Dimitar Pantev anahusishwa na Young Africans, lakini kwa taarifa yangu ya uchunguzi ambayo nimeinyaka ni kwamba kocha amekuja kudai madeni yake kwa sababu amekuwa akipigiwa simu na amini, amekuwa akipiga simu kudai madeni yake na watu wamekuwa hawapokei simu. Sasa hiyo ni taarifa official nayokupatia, lakini kwamba anahusishwa, kuna uvumi kujiunga na Yanga ni taarifa za vijiweni, na hii ni propaganda ambayo imeandaliwa ili kuzima ile kwamba anadai, lakini ukweli usiopingika, meneja wa zamani wa Simba Dimitar Pantev amekuja nchini Tanzania kusaka madai yake. Niliwahi kuambia siku za nyuma kwamba ni ngumu kuona Young Africans kuweza kufanya usajili wa kocha ambaye hana sifa. Kumbuka cheo cha umeneja kilibadilishwa mara baada ya kuona watu wameingia chaka. Kwa hiyo huyu kocha huyu amekuja kudai madeni yake, sio amekuja kufanya mazungumzo ama viongozi wa Yanga wanahusika naye. Ni propaganda. Narudia tena, Katao au ni Dar es Salaam hii ni ngumu sana kuishi. Kwa hiyo ili uishi kuna mambo mengine utayafanya ambayo sio ya kitaaluma. Kwa ninachowapatia ni hicho. Dimitar Pantev amekuja kudai madeni yake. Yanga ina kocha wa level ya national team, kocha Pedro. Kwa hiyo hao unayoyasikia mengine hayo ni uvumi tu, ni kuzima taarifa ya madai. Nimemaliza chuma cha Mjerumani, na huo ndio uhalisia.